Na ndio maana tumekuwa na kauli mbiu nyingi, kilimo ni uti wa mgongo. Na tunazungumza kilimo ni swala la kufa na kupona kwenye kauli zetu mbiu. Tulisema siasa ni kilimo. Hatukumaanisha tuzungumzie kilimo kisiasa, ila tulimaanisha kwamba siasa zetu zilenge kuendesha kilimo. Kwa hiyo tumekuwa na hizo kauli mbiu nyingi za kuhamasisha kilimo, na takwimu zinatueleza hivyo. Leo takriban 60% ya Watanzania wanategemea kilimo kwa maisha yao. Takwimu halisi ni 58%. Leo nimesikia mmoja hapa amesema 65%, lakini takwimu ambazo zimetolewa na National Bureau of Statistics zinaonyesha kwamba 58% ya Watanzania wanategemea kilimo moja kwa moja kwa mapato na kuendesha maisha yao huko vijijini. Sasa kwa nchi yetu ambayo ilijengwa kwa misingi ya usawa tangu wakati tunapigania uhuru, kwamba tujenge jamii ya watu walio sawa, yani dignity, na Nyerere anasema usawa wake, usawa wetu uko kwenye utu, kwamba hakuna mtu mwenye utu mkubwa kuliko mtu mwingine, ni usawa kwenye utu. Katika jamii ambayo inaamini kwenye utu, huwezi ukapuuza 60% ya watu kuwaendeleza. Maisha yao yakiwa duni, hata nchi ingekuwa na magorofa yanayong'aa kiasi gani, nchi hiyo itakuwa ni dhalili. Na upo uwezekano wa pato la taifa kukua sana na kuwa na madaraja makubwa na magorofa makubwa yanayopendeza na madege na kila kitu, lakini asilimia kubwa watu wakabaki kwenye lindi la umaskini, endapo ukuaji wa uchumi huo sio jumuishi, all inclusive growth. Na huwezi kuwa na all inclusive growth kama utaacha 60% ya watu kwenye uchumi wako. Sekta ambazo zinaingiza hela nyingi wakati mwingine zinaajiri watu wachache sana. Sekta kama madini muhimu sana kwenye nchi yetu, lakini unaweza kukuta subsector moja ya kilimo inaajiri watu wengi zaidi kuliko kwenye madini, lakini hela zinazoingia ni kubwa sana. Kwa hiyo kwa nchi yetu iliyojengwa kwa misingi ya utu, ya kujenga usawa wa nchi yetu, usawa wa utu, hatutoweza kuacha 60%. Na ningekuwa natoa lecture darasani hapa na sina kofia hii, ningewapa mifano ya nchi ambazo zimeendelea kwa maana ya kipato sana, halafu bado tension ni kubwa jana, leo na kesho, kwa sababu watu wengi wameachwa. Lakini nyinyi wenyewe kama mlikuwa mkifuatia taarifa, kuna nchi moja wakati fulani watu waliandamana, kuna mpira lakini watu wanaandamana, ni vurugu mechi, kwa sababu watu wengi wameachwa kwenye wigo la uchumi wa nchi. Kwa hiyo namna ya kujenga uchumi jumuishi kwetu ni kuhakikisha kwamba watu wengi wanafaidi wakati kunakuwa na ukuaji wa uchumi, na watafaidi wengi endapo tutahakikisha kwamba kilimo kinakuwa ni sehemu kubwa katika maendeleo ya uchumi wetu. Tusibaki tu kwenye GDP inakuwa kwa 7%, kilimo kinakuwa kwa asilimia chini ya hapo, kwa maana ni kwamba 60% ya Watanzania uchumi wao haukui kwa kasi kama uchumi mwingine uliobaki. Na huwa nalisema hili na nitalisema tena. Ukiangalia ukweli kwamba 60% ya wananchi wetu wanategemea moja kwa moja kilimo kwenye maisha, lakini wanachangia takriban 26% ya pato la taifa. Asilimia takriban 60 wanafanya kazi, wanatoili, wanatoka jasho, wanapambana, lakini ukija ukijumlisha mchango wao kwenye pato la taifa ni 26%. Na hiyo 26 ni ukiweka mifugo, ukiweka misitu, ukiweka na uvuvi, kwa sababu tafsiri ya kilimo ambayo inatumika katika kukokotoa pato la taifa ni mazao, mifugo, uvuvi na misitu. Ukibakiza mazao peke yake, wanaofanya kazi ya mazao, pamba, wanalima pamba, wanalima tumbaku, wanalima korosho, wanachangia 15% tu ya pato la taifa. Nao ni karibia asilimia hizo, 60%, wanachangia 15% tu. Manake ni kwamba Lile pato la taifa lifikirie kama ni chapati, kwa sababu unachokichangia kwenye pato la taifa ndicho unachotumia. Na maana chapati yetu au keki, ukichukua watu 100, unachukua watu 60 unaweka pembeni, alafu unawakatia asilimia 15 tu ya keki, unaambiwa haya, mtagawana hiyo. Hiyo nyingine inaenda huku. Maana yake ni kwamba uwiano wa mapato ni mbaya sana kwenye kilimo. Lakini si hivyo tu, ni kwamba umaskini katika maeneo ya vijijini unakuwa mgumu sana kuondoa. Kwa kuna hilo changamoto kwenye kilimo umeonekana kwa sababu hata Umoja wa Afrika ulizungumza na umeweka malengo mwaka 2063 tu tumeshaleta mageuzi makubwa ya kiuchumi. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba sekta nyingine ziendelezwe vizuri sana, zivute nguvu kazi kutoka katika kilimo, lakini kilimo kiwe cha kisasa sana kiasi kwamba tija kwenye kilimo iongezeke. Kwa sasa hivi kama asilimia 60 inachangia 15 tu ya pato la taifa, ina maana tija ndogo sana. Yaani kila mtu anachangia kitu kidogo sana. Lakini tunachohitaji ni nguvu kazi iliyo kwenye kilimo ipate ajira sehemu nyingine, ipungue sana, halafu wanaobaki kwenye kilimo wachangie sana. Yaani mtu mmoja mmoja achangie sana, tija iongezeke. Ndio maana wakati tunazungumza miaka 60 ya uhuru, tusema wakati tunapata uhuru asilimia 90 ya Watanzania walikuwa wanategemea kilimo. Sasa hivi wameshuka asilimia 60. Haya ni maendeleo, lakini mchango wa kilimo mwaka 70 ulikuwa asilimia 70, sasa hivi unazidi kupungua. Sasa inatakiwa mchango wa kilimo ukipungua kwenye pato la taifa, watu wanaotegemea kilimo wapungue zaidi. Basi kama ni asilimia 15 kwenye mazao, basi hiyo labda ni asilimia 5 tu ya nguvu kazi inatumika kwenye mazao, wanachangia asilimia 15. Kwa hiyo ndio changamoto tulionayo kwenye kilimo, ambayo kwa vyote vile kama tunataka kuleta maendeleo ya uchumi jumuishi ambayo yanabeba kila mtu, lazima tupambane nalo. Na maana yake ni kwamba lazima tupambane na tatizo la tija kwenye kilimo, kwamba tija ndogo inasababisha watu wengi wachangie kidogo sana. Kwa hiyo wale kidogo sana kile kinachozalishwa ndani ya nchi yetu hii. Maana yake ni kwamba hata ile dhima yetu ya nchi yetu iliyojengwa kwa msingi ya utu, usawa wa mtu na mtu, tutakuta watu na umaskini mkubwa kwa sababu hawezi kuendelea, hata kama nchi itakuwa na glittering skyscrapers, highways that are beautiful, people driving modern cars, and then the majority of people will be languishing in poverty in the country, and that's not what we aspire to be as a nation. So our aspiration means that we have to deal with agriculture. We cannot escape it. Na lazima pamoja na kauli mbiu hizi ni muhimu kwa kuhamasisha, lakini kauli mbiu hizi ziende hasa katika kitu ambacho tunakifanya. Yaani tunasema kwa kauli mbiu kilimo ni uti wa mgongo, alafu ukija ukiangalia tunavyojipanga huku, kweli tujipange kwamba kilimo ni uti wa mgongo. Isibaki tena kama ni kauli mbiu tu, kwa sababu ikibaki vile haitatusaidia. Kwa sisi kwenye bajeti yetu tuliainisha maeneo 7 makuu ya kimkakati, yako mengi na nitasema ili nionyeshe tunachofanya hapa kinafiti vipi. Ndio maana nimefurahi sana kuja asubuhi hii kuwa na nyie. Tulikubaliana na tunaliona wazi kabisa tatizo letu la kilimo ni tija ndogo, na tija ndogo inaonekana jinsi ambavyo watu wengi wanachangia kitu kidogo kwenye pato la taifa, lakini ukiangalia zao moja moja utaona hata kila zao moja moja tunachozalisha kwa mtu mmoja au kwa ekari moja ni kidogo sana. Na mfano unaotumia kila siku ni mfano wa pamba, kwamba sisi katika ekari moja tunapata kilo 200 300 kwenye pamba, na mikoa inayolima pamba 17. Watu wengi Tanzania wako kanda ya ziwa hapa ndio tunalima pamba. Kwa majority wako pale, na pamba yetu kilo ekari moja tunapata kilo 15, kilo 200, 300, 350. Ukienda Afrika Magharibi tayari wameshafika kilo 1000 kwa ekari moja. Na Egypt ambayo actually ni eneo ambalo ni sehemu kubwa ni jangwa, wanapata kilo karibu 2000. Kwa hiyo hili swala la tija sio tu kwamba unaweza kaangalia mgawanyo wa mapato katika GDP na mgawanyo wa nguvu kazi, lakini ukichukua zao moja moja, hata ukichukua korosho mti mmoja anaambia sasa hivi kilo 10, tungeweza kufika kilo 30 kwenda mbele. Sasa tukasema nguvu zetu zote hebu twende zaidi kwenye kupambana kuongeza tija katika kilimo, na tuchague maeneo ambayo tunadhani tuna haraka tunaweza tukaona matokeo. La kwanza tumezungumza utafiti, kuongeza budget na kutrain watu wetu. Kutrain wako maresearcher wazuri sana wanakaribia kustaafu wengi, wa Kirengo utakuwa nafahamu.
Sasa hilo sijui kwa nini tumeliacha muda mrefu hivyo. Kwa hiyo tunapambana na tumesema bajeti yote tunakwenda tupeleke watu wakasome at the best universities in the world. Hatuwezi kutarajia ku catch up with the rest of the world kama hatutaki kuwa the best in the world. There is no way. Kwa hiyo utafiti, na tumeongeza bajeti ya utafiti. Tumedouble. Yeah, still not much, lakini at least kwenye bajeti hii tumeonyesha kwamba tunaweza tukaanza. Na utafiti wenyewe ni mambo yote, matumizi ya mbolea, viuatilifu, best agronomy, mbegu bora, high yielding varieties. Pili, tumezungumzia swala la mbegu. Kwa sababu hata kama ukifanya utafiti ukawa na mbegu nzuri, lazima uhakikishe kwamba unazi produce zinawafikia wakulima. Kwenye mihogo kuna uvumbuzi mzuri sana umefanywa na watafiti wa Tanzania. Excellent. Pale Kibaha na maeneo mengine. Wagundua mihogo. Sasa hivi kwenye hekta moja ya mihogo tunapata tani 3, 4, 5, 6, 7, 8 kwa wastani. Wamegundua aina sasa ya mhogo ambayo inahimili magonjwa, unaweza ukapata mpaka tani 20, wanaambia mpaka tani 50. Na ugunduzi umefanywa na watafiti wa Tanzania. Hasa kazi iliyopo sasa hivi ni kuhakikisha kwamba mbegu hizi zinazalishwa kwa wingi alafu zinawafikia wakulima. Maana tulipata soko la China hapa la kuuza mihogo, afu watu wanauliza, sasa mihogo tutakauza watu watakula nini? Tuna import wanga kwa bidii wakati tungeweza kutengeneza wanga kwa kutumia mihogo yetu hapa. Kwa hiyo kuna swala la mbegu, kuhakikisha kwamba tunazalisha mbegu za kutosha. Yani tunafanya utafiti huko afu tukishajua tunaziongeza uzalishaji wake humo. Na hiyo inahitajika katika maeneo mengi. Na mnafahamu sasa hivi mafuta ya kula yapanda bei kwa sababu za duniani huko. Afu tunapiga kelele kweli bei imepanda. Ni kweli kumetokea na mfumuko. Mimi nasema sasa kwa kilimo hiyo si fursa. Tuongeze kilimo. Tafuta mbegu za alizeti. Changamoto kweli kweli. Huwezi kuamini mbegu ya alizeti tunataka kuagiza mpaka Ufaransa. Ya alizeti nchi hii. Ambayo nadhani wananiambia at some point tulikuwa one of the top 10 producers wa alizeti. Tuna import 55% ya mahitaji yetu ya edible oil kutoka nje. Lakini nchi hii kuna wakulima ukiangalia maisha yao, standard of living, walihitaji hilo soko tu waweze kuuza, waweze kunyanyuka. People's lives in rural areas, you look at them, unajiuliza, is this what we said equality of dignity? Kama mtu anaishi kwenye nyumba, makazi yale unayangalia yenyewe tu kwa hali ya dunia ilivyofika sasa hivi, watu wanaishi with internal plumbing system, wana umeme na nafu, nakuta mtu ana nyumba yake pale anakaa na shamba, angeweza kulima alizeti, halimi, hatuna mbegu za kutosha za kulima. Kwa hiyo mbegu moja, lakini jingine ugani, extension services, kwamba mmeshagundua, mmefanya utafiti, mmegundua na mbegu mmezalisha, mkulima anapata taarifa, anaambiwa na nani? Anahitaji watu waende wampelekee hizo taarifa, na ndio mabwana shamba, mabibi shamba hao ambao wapo sasa hivi tunasema hawatoshi, na waliopo vitenda kazi inabidi tuvimodernize, na tumeongeza budget. Tumeongeza budget ya mbegu, seed multiplication, tumeongeza budget kubwa sana kwenye huduma ya ugani. Tulikuwa tunatumia kwenye wizara yetu shilingi milioni 603. Sasa tumeenda kwenye bilioni 11.5. Hilo ni nyongeza kubwa sana, alafu bado haitoshi. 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 Kwa hiyo tungependa tuhakikishe kwamba wakulima wanafikiwa kwenye huduma hiyo ya ugani. Tunazungumzia swala la umwagiliaji. Nimefurahi sana CRDB na nawapa hongera sana kwa kazi kubwa ya kuomba Global Climate Fund Resources. Sasa sisi nimeunda kikosi kazi cha waziri cha kuandaa andiko kwenda kutafuta hela hizo, na sisi tunaona swala la mabadiliko ya tabia nchi tunayaona sana katika wingi na mtawanyiko wa mvua ambao unaweza ukatuletea changamoto kwenye uhakika wa chakula katika nchi yetu. Kama alivyosema Mwalimu Nyerere, chakula kisipopatikana nitakwenda popote kwenda kukitafuta, alisema Mwalimu. Kwa maana hiyo sisi lazima tuwekeze nguvu zetu zote kuhakikisha kwamba tuna uhakika wa chakula, mengine yote atafuata. Sasa katika swala la global climate change tunaamini sehemu mojawapo tunahitaji resources hizo kwa ajili ya kutusaidia katika swala la umwagiliaji. Kwa hiyo tumeweka timu na nashukuru sana wataalamu wengi, wengine wametoka private sector, World Bank, wengine wametoka Agra nini, wamekubali, wanajitolea, wanaanza kuandika andiko hilo na sisi tupeleke huko, na tutakuja kujifunza kidogo CRDB jinsi ambavyo mmekwenda kule. Kwa hiyo mmekuwa viongozi wetu katika hilo. Kwa hiyo swala la umwagiliaji nalo ni kubwa kwa sababu linatuongezea tija, lakini vile vile uhakika katika maeneo ambayo tayari changamoto ni kubwa kwa hali ya hewa.
Tuna swala la masoko, na masoko wanasema ni aina mbili siku zote. Siku zote hapa wakati tunapambana mahindi kuuza, na bei ya mahindi sasa hivi inapanda kweli kweli. Watu wakasema bwana, tumelima mahindi na bungeni tumelima mahindi, waziri wapi masoko sasa kwenda kuuza? Sasa wakati kuna hilo la kwenda kutafuta soko, kwenda kuuza mahali popote. Sasa hivi tunapaka kituo South Sudan kwenda kuuza. Lakini kuna hili jingine la humu ndani, mahitaji yetu ambayo tunashindwa kuzalisha ya kutosha, ambayo kwangu mimi I feel it's a shame kwamba tunashindwa kuwa na strategy ya kujikwamua. Na moja ni ile la mafuta ya kula, kwamba kila mtu anatumia mafuta ya kula at some point nyumbani kwake. 55% of them we import from Malaysia. Mafuta ya mawese ambayo tungeweza tukalima pale Kigoma. Kwa kuna hilo la masoko pande zote mbili, kuhakikisha kwamba tunakwenda, tukiweza kuunganisha matumizi ya watu na kilimo, tuna hakika tunaongeza kipato kwa wakulima. Na ile nilowaambia pale mwanzoni kwamba unakuta asilimia 60 inachangia asilimia 26 tu ya pato la taifa. Endapo tunachotumia sisi hasa wa mjini tutakuwa tunakitumia kwa sababu kinatokana na kilimo kule, basi tuna hakika tuna ila inazunguka ndani ya uchumi wetu, lakini utakuwa unaenda kwa hao ambao tunawazungumzia sasa hivi, ambao kusema kweli hali ya maisha inabidi inyanyuke. Tulizungumzia swala la kilimo anga, pest control, mobile pest control, nani lile swala nzige lilikuja hapa juzi tuliona. Sasa kubwa jingine ambalo tumelizungumzia ni ugharamiaji wa shughuli za kilimo, rasilimali fedha. Headache kweli kweli, headache kweli kweli. Na imekuwa headache. Kuna azimio nadhani la Abuja kama sikosei, au la Mozambiki ilifanyika Maputo, kwamba asilimia 10 kila nchi ya Afrika ipeleke kwenye kilimo. Ni ngumu kwa sababu mahitaji ni mengi, na lazima niliseme hivi vile vile kwamba hata kujenga barabara ya lami kunachangia kwenye kilimo. Hata allocation of rural roads, kazi kubwa inafanywa na serikali sasa hivi, inachangia kufungua fursa za kilimo. Lakini bado tunahitaji fedha moja kwa moja kwenye kilimo. Na changamoto nyingine tulizoziona ukizifikiria zinakupa headache. Pale Mvomero vijana wamepata shamba, wamepewa na familia moja shamba kubwa sana. Wana mkataba wa kuuza pilipili. Kiwanda kimetoa mkataba. Wanachohitaji wao ni kuvunja lile pori. Benki wanasema sisi tutakupeni hela lakini sio kuvunja pori. Yaani ukishamaliza kulivunja pori sisi ndio tutaingia. Kwa hiyo tumepambana, nimeomba na tume ya umwagiliaji imeenda imesaidia pale. I think baadhi ya private sector amekwenda, hawajaweza kuvunja pori lote. Kuna maji, kuna mto pale, kuna umwagiliaji. Na wale vijana wakifanya kazi kama ile wakaanza kupata fedha, vijana wengi watagundua kwamba kilimo kinaweza kaajiri. Imeshindikana. Wanakwenda Snail Pace. Kile kikundi kile kiko base pale Sokoine. Sugeko. Very dynamic group. Wataka kuchukua vijana nchi nzima walime kilimo cha biashara, wana contract tayari. Limeni pilipili, bei hii hapa. Na wao kwa hesabu zao walizonionyesha, wakianza kulima kwa hekari moja, mimi mtu mwingine labda hakiki, kwa hekari moja unaweza ukapata kwa mwezi shilingi 500,000. Ah, jamani, 500,000 kidogo kweli? Yaani kijana katoka kijijini na contract kufanya, alafu kinachoshindikana ni gharama ya kuvunja pori. Benki wanasema sisi kuvunja pori, nyinyi mkishavunja pori ndio tutaingia. Si hivyo tu, huku Singida kuna eneo kubwa sana, block farming kubwa ya kulima alizeti kubwa. Inapatikana watu wanapata maeka 100, 200, 1000 zipo. Wote kuvunja pori pale panahitajika karibu milioni 850. Sasa tutaka tuwae msimu. Benki kan saa kuvunja pori sisi hapana. Sisi vunjeni hilo pori, mkishamaliza ndio tutakuja. Lakini kuna kampuni tayari, kwa mfano Pixas pale Dodoma, wako tayari kutoa contract. Wasema nyie mkiotesha alizeti tuna contract, tutakuwa tunanunua. Na Pixas wanachofanya si kwamba wanakupa mkataba tu kwamba ukivuna tunanunua na bei mnakubaliana, wanakupa huduma ya ugani, wanakuletea viuatilifu, watakusaidia shughuli nyingine zote. Sasa nani anasaidia kuvunja pori? Tumekwama. Sasa natoa mifano hiyo ambayo ni direct, lakini angalieni ni sehemu gani nyingi nyingine ambazo kama tungekuwa na rasilimali fedha kwa ajili ya kuanzisha, tungeweza tukafanya kilimo cha kisasa, kilimo cha kibiashara ambacho hata vijana wangekuwa wanajivunia kukifanya. Kwa sababu tunaposema sijui kama unataka mali utapata shambani, eh? Karudi baba mmoja toka safari ya mbali, kavimba yote mapaja na kutetemeka mwili. Watoto wake wakaja ili kumtaka hali, wakataka na kauli iwafae maishani. Yakawaambia kama mnataka mali mtapata wapi?
Sasa hivi ukimwambia kijana kama unataka mali utapata mashambani, akwambia mbona naona hali ya wakulima bado iko hivi? Tunakuuliza tunafanyaje? Wanahitaji rasilimali fedha. Kwa hiyo hiyo inakwenda sehemu moja hadi nyingine. Watu wanataka kulima, wanahitaji mtaji. Maeneo mengine yanafaa kwa umwagiliaji. We need resources. Nimesema tunatafuta kwenye Global Climate Fund kwa ajili ya kuweza kufungua maeneo mengi zaidi ya umwagiliaji, na tutajaribu kuongeza budget ya umwagiliaji. Tumeongeza tayari, lakini bado by far we still need to do more. Kwa hiyo tunafurahi tunapoona wadau mbalimbali wanakuja na ubunifu namna ya kugharamia kilimo, wadau mbalimbali. Na leo tumekuja kuona ubunifu uliofanywa na PASS. Kwa hiyo nimefurahi sana kuja hapa PASS. Na ubunifu wenu si kwamba tu nyinyi mmekuwa mkitoa dhamana kwa muda mrefu kama alivyosema na mwakilishi wa balozi hapa, chini ya ufadhili wa serikali ya Denmark, na kwa kweli nawashukuru sana, na Sweden nawashukuru sana kwamba mmekuwa mkitoa dhamana ili iwezekane sasa watu kuchukua mkopo, kwa sababu mkopo mabenki wanaogopa kwamba hali ya hewa na nini, kutoa mkopo kwenye benki wanahitaji kidogo, unaona. Sasa PASS wanajaribu kupunguza ile riski, kupunguza shaka kwamba hapa sisi tutasaidia kuchukua asilimia fulani endapo patakuwa na matatizo. Kwa hiyo PASS mmefanya kazi nzuri sana. Sasa mnapiga hatua nyingine kubwa zaidi, hii ya kuingiza TEHAMA kwa kumwezesha mtu kuweza kupata huduma hii ya dhamana ya mikopo ambayo leo ndio tumekuja kuizindua, Digital Credit Guarantee System, dhamana za mikopo za kidijitali. Kwa kweli nimefurahi sana na nawapongeza sana PASS kwa hatua hii kubwa sana ambayo mmefikia. Na nawashukuru sana CRDB na Vision Fund kwa kuwa at the forefront kuhakikisha kwamba hili linafanikiwa. Ni vigumu sana kutawanya huduma hizi maeneo yote vijijini, nchi hii kubwa sana. Ukienda unapeleka personnel kila mahali, utatumia hela nyingi sana kwenye overhead. Lakini ukiweza kutumia TEHAMA, na siku hizi watu wana simu za mkononi, ni rahisi sana. Watu wengi hata vijijini siku hizi wanasoma WhatsApp, wanasoma message, ni rahisi sana kumuorienti mtu akatumia utaratibu huo na akafanya application ya dhamana na mambo yakasonga mbele. Kwa hiyo ni uvumbuzi mmoja mkubwa sana. Nimefurahi sana kwa hatua mliofikia, na ndio maana niko very proud kuwa sehemu ya uzinduzi wa kazi mnayoifanya. Kwa maana hiyo, ningependa kutoa wito kwa wadau wengine wote, tuungane mkono. Hii si kazi ya serikali tu. Hatuwezi kuitegemea serikali tu ifanye kazi ya kutafuta namna ya kugharamia shughuli za kilimo. Wadau wako wengi, hata wanaofanya kwa biashara. Njooni tushikane mkono, tuendeleze sekta ya kilimo, ni muhimu sana. Na mimi natoa shukrani za pekee kabisa kwa serikali ya Denmark, na ningeomba mtuwakilishie kwa balozi kwamba wamekuwa msaada muda mrefu sana, na ningeomba wasichoke. Sisi tutafanya kazi na PASS kuifanya utaratibu uwe endelevu, lakini pengine ni mapema sana sasa kuanza kujitoa. Tunaona umuhimu sana wa kuwa na credit guarantee kwenye kilimo. Tungefurahi tukishikana mkono kwenda mbele wakati tunatafuta mkakati wa kuhakikisha kwamba huduma hii inazidi kuwa endelevu. Na napenda vile vile kutoa shukrani kubwa sana kwa serikali ya Sweden, na naomba salamu hizi mfikie balozi kwamba tumefurahi wametupeleka mbali. Kitu anachofanya ni kusaidia kwa namna ambayo inagusa watu wengi sana. Kwa sababu sekta ya kilimo kama nilivyosema inagusa watu wengi sana. Na ningeomba tu mwakilishi wa CRDB mpeleka pongezi zangu sana kwa Majid na Vision Deo, nakuona hapa, peleka salamu zangu, na najua mabenki mengine wako tayari wote sasa hivi wanachangamkia kujaribu kutoa gharama za kilimo. Basi baada ya kusema hayo, niko tayari kufanya uzinduzi kwa mbwembwe zangu zote. Asanteni sana.